Tumeona mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia Yanga ametambulishwa Simba, Saido Ntibazonkiza. Wananchi nyie mna maneno gani baada ya Saido kutambulishwa kwa mtani wako?
Kwa Simba mimi siwezi kuwapa neno zaidi ya kuambia wa Simba wanachofanya sasa hivi ni wanacheza mchezo wa kamari, hususan ni kubeti. Yaani wamebeti. Aidha unajua Saido Ntibazonkiza tangia ameondoka Yanga ni kiwango chake kimeshuka, na ndio maana sababu ya kwanza iliyotufanya Yanga tukaachana naye Saido ilikuwa ni kiwango chake kimeshuka, anataka aongezewe mshahara. Sisi tunataka mshahara wake ubaki pale pale, yeye ataka tumuongezee. Basi makubaliano ya kimkataba yeye akaruhusu, akabana kama ni hivyo tunakutangia kila la heri, kaangalie mbele ya safari. Akaenda alipoenda, leo hii wamemchukua wana Msimbazi. Kwa hiyo Simba na unaona kabisa kiwango chake ambao wasema walikuwepo kimeshuka sasa hivi tena Simba wamemchukua, kwa hiyo kitashuka zaidi. Kwa hiyo na Saido sasa hivi ukimwangalia umri wake umeenda, ni babu kwa maana nyingine. Yeye na kwa pale sasa hivi wazee watakuwa wengi pale Simba, kuna Onyango, kuna Boko mpaka na yeye, kuna mwingine si nani. Kwa hiyo kuna wazee wazee pale wapo. Kwa hiyo na yeye kama muongezea mzee mwingine, basi mimi naambia tu waendelee kufeli hivyo, si ndio tunavyotaka.
Saido kiwango kimeshuka. Unaona kazi aliyoifanya Geita?
Ameweza kusema kiwango kimeshuka, sio kile ambacho kiwango ambacho alikionyesha wakati yupo Yanga. Sasa hivi kiwango chake kimeshuka kidogo. Kwa hiyo naamini na kule Simba sasa hivi hawana kocha mzuri, anaenda kupotea zaidi. Lakini wakati yupo Yanga kiwango chake kilikuwa juu sana na namba 11 hatari sana.
Alipoondoka Yanga mliumia sana.
Mimi binafsi sijaumia kwa sababu baada ya kuondoka kwake hamna pengo lake, yaani kwamba pengo limezibwa, yani sio kwamba pengo halizibiki, lakini ameondoka kama
Pengo limezoa nani? Kisinda?
kuna Kisinda pale, mtu mbali wewe mwenyewe unamuona Kisinda kiwango chake anachokionyesha
Yaani unamtoa Saido unamleta Kisinda.
Kisinda mchezaji hatari, ndio maana hata alipoondoka Yanga mara ya kwanza mashabiki wengi tuliumia sana, tulipiga vipi? Wakasema tulieni, wakatuletea tena Kisinda. Saido piga chini, Kisinda kaingia ndani na kiwango chake na ukiona sasa hivi. Hata kama una kiwango labda kimeshuka kidogo, bado hajaingia na mfumo ule wa kocha sawa sawa, lakini Kisinda bonge moja la mchezaji kuliko Saido. Yeah.
Wanakuambia moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimemtoa Kisinda pale Yanga ni ushirikina. Walimwambia bwana paka dawa bwana kwenye mechi ya mtani, aoge dawa, afunge hilizi mradi Yanga apate matokeo. Kisinda akakataa, kagoma kabisa kwa bwana, mimi ni shehe ustaz, siwezi kufanya hizo mambo. Wanakuambia bwana Saido, moja kati ya kitu ambacho kimemtoa Yanga bwana ni ushirikina. Yanga walikuwa wanataka kumtumia bwana, vaa hirizi mradi tumfunge mtani, paka dawa bwana, mitishamba hii. Saido akagoma bwana, mimi ni shekhe ustazi, siwezi kufanya hayo mambo. Yanga wakamtengezea zengwe kwamba hana nidhamu, ndiyo chanzo cha Saido kuondoka Yanga.
Hizo taarifa tangia nimpata akili zangu au tangia alivyoondoka Saido ndani ya Yanga, hizo taarifa kwamba aliondoka issue ni uchawi, ndo kwanza nakusikia wewe. Kwa mwandishi wa habari wewe, sijui hizo taarifa umezitoa wapi. Iko cha kwanza. Na kitu kingine kwamba Saido ni Sheikh Maalim Mufti Al-Ustaz, nakubaliana naye, yeye ni Sheikh tena mkubwa.
Alikataa ndumba za Yanga.
Sikiliza, yeye ni Sheikh. Sisi Yanga hatuna mambo ya ndumba, hatuna mambo ya ushirikina. Ushirikina nisikilize kwanza basi.
Alikataa kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Sisi hizo taarifa ndo kwanza nakusikia wewe, nielewe kwanza hicho kipengele nakusikia wewe. Sisi zetu dua na Saido Ntibazonkiza ni Sheikh, umeelewa? Na tulikuwa tupo naye katika mambo ya dua. Swala la uchawi, swala la ushirikina, mambo ya pili. Na kama kweli aliondoka Yanga kwa sababu ya ushirikina, basi huko alipoenda ni ndo chimbuko la ushirikina. Hamna timu ambayo inaongoza kwa ushirikina ndani ya nchi hii kama Simba Sport Club. Yaani kwa kifupi watu tunawaita Wanga FC. Wao umeona walitoa faini mpaka na CAF. Waliwasha moto kule South kule mwaka jana. Juzi juzi tena kuna mchezaji wao huyo Gadiel Michael ameshampoteza mtoto wa watu, maskini ya Mungu. Juzi juzi tena Sako kwenye mechi ya mwisho ambao wametoka 1-1 hapa hii na haya Sako kabisa zipo Kagera zipo picha zake, anaenda sehemu kumbe sho yake ya kunyunyuzia, mimi nikajua ni ngada peke yake, mpaka uchawi walimpa unga kamwagizie kwenye benchi la ufundi la timu ya nani ya waliocheza nao juzi ya Kagera, akanyunyuzia kwenye benchi lao la ufundi wakashtuka. Hawajakalia lile benchi, na ndio maana matokeo yamekuwa vile. Walishtuka, walimuona oya washamwagia hapo Walimpa Sako. Ya, kwa hiyo kama kweli aliondoka huku Yanga kwamba na sio kweli wewe hapo ndo unasema kwamba aliondoka Yanga kisa uchawi. Sasa huko alipoenda ni chimbuko la hizo issue. Ataondoka mapema miezi mitatu mingi ataomba kuvunja mkataba.
Mlimlilia Yanga wakati anaondoka pale.
Mimi sijalia, labda kama kuna mlio kamlilia mimi sijui, lakini mimi sijalia. Siwezi nikamlilia Saido. Kweli kuna kipindi alikuwa kiwango chake kipo vizuri, lakini mpaka tunaachana naye sisi kiwango kilishuka. Kwa hiyo binafsi sijamlilia mimi. Labda kama kuna wengine walimlia ni wao, lakini mimi sijamlilia.
Fundi Saido Ntibanzokiza.
Kuna wachezaji tuliwalilia sio Saido, kuna wachezaji wa kuwalilia sio Saido, au sio bwana? Kuna alivyoondoka huyu nani huyu alivyokaondoka Kisinda kweli niliumia, alivyoondoka Mukoko kweli niliumia, lakini Saido jeuri nyingi sina nini, ongezeni pesa bana. Wewe ushakuwa mzee sasa hivi, watakaotufia hapa tembea. Akaenda huko sasa hivi yupo upande wa pili. Sisi ndio furaha yetu. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona Simba bado wanazidi kupoteana tu. Wanasema kwa hili dirisha dogo la usajili wampewa nafasi ya kutafuta nafasi zile ambazo wanaona Simba zipo sawa, bado hawajiongeza matatizo. Shauri yao.
Kwa Saido mzee.
Mzee ana miaka kama sio 49, anakaa anakimbilia kufikia 50. Si ni uzee tena huo.
Bwana vipi bado mnawataka Miquissone na Manzoki?
Miquissone tunamtaka, Manzoki tunamtaka taka japo sio sana, lakini Miquissone tunamhitaji. Na tukaja dirisha hili dogo tukamchukua muda wote.
Kwa mnataka mlipize Simba alivyochukulia Saido nyewe mkamchukue Miquissone.
Saido hajatulipiza, hata tukimchukua Miquissone hatulipizi.
Inawauma wananchi.
Haituumi chochote, ndo kwanza mimi nafurahi. Haituumi chochote, ndo kwanza mimi nafurahi. Kwa hiyo tukimchukua Miquissone tunamchukua kwa sababu sisi tuna pesa na mchezaji mzuri tunamhitaji. Umeelewa? Simba wana uwezo wa kumchukua Miquissone wakamlipa mshahara sasa hivi. Wachukua wale wazee wazee kama wale, kiwango kinashuka kinaenda ukingoni, ndo namchukua bwana, nitoka hapo tutakupa 300,000 200,000 fresh. Na maana kwa bwana nilikuwa nikamalizia soka langu hapa nitafanyaje? Yupo pale. Sisi tunafurahi. Sisi hatulipi, tukimchukua Miquissone sisi tunachukua kwa sababu mchezaji mzuri na yupo kwenye kiwango kizuri sana kucheza.
Dickson Job inasemekana ananukia Simba. Kusaidiziana pale nyuma Onyango pamoja na Inonga Baka.
Kocha Nabi akisema bwana Jobu simuhitaji kwa kipindi tutumikia inatosha, kwa hiyo tutamwacha. Lakini kama Nabi akisema bwana muhitaji atabaki. Hawezi akaenda ukoloni hata siku moja Dickson Job. Kwa hizo ni tetesi kama tetesi nyingine. Wachukue kina Saido kina nani, lakini Jobu ni beki kitasa sana, afu na beki ambao tunamtegemea. Katika sijaona, yani katika kufuatilia mpira wa Tanzania bado sijaona beki kitasa, yani beki hatari, beki mwenye yani beki anatumia akili kama Dickson Job. Kwa hiyo ukizungumzia Dickson Job kwa Simba watu waache kabisa, yani wasiguse huo moto. Kwanza hatuwezi, yani hata mwenye Dickson Job aweze akaenda Simba atafuata nini? Atafuata nini kule Simba?
Anafanya kazi kubwa lakini analipwa mshahara milioni 2 tu. Inonga Baka anachukua milioni 16.
Aisee, waandishi aisee, ni beki kitasa, ni beki tegemezi ndani ya kikosi cha Yanga sasa hivi.
Milioni 2.
Kwa hiyo kwa Simba kwa kumchukua Dickson Job kwa hawawezi wakamchukua kipindi hichi na watu wache kabisa. Yani wakatafuta wachezaji huko Geita, si wapi Ndanda huko, yani hawawezi kumchukua mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Yanga sasa hivi.
Neno lako la mwisho kwa wanayanga ni lipi?
Neno langu la mwisho kwa wana Yanga, tuwe watulivu, tuwe wasikivu, tuwe wanyenyekevu, hasa kwenye kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili. Kuna mengi yatasemwa, lakini tuwe makini sana na wachambuzi wa kibongo. Unajua habari wakianza kuing'ang'ania hiyo moja, basi kila mtu atazungumza hichi, atazungumza hichi, lakini tuwe makini, tuwe watulivu, hususani katika swala la Faisal Salum.
Haya ni maneno ya Mudi Kibeshe, shabiki wa Yanga damdam, lakini pia ni mwanachama. Asante.